Kakangu, mbona unazunguka sana? Basi niambie haraka haraka habari njema hiyo nijue.
Huyo mwanaume wako nimemuua.
Umemuua?
Maua mdogo wangu, enjoy your day. Na kama ukipata mwanaume mwingine na ukaona anakupenda, basi usisite kumleta kwangu na mimi nitamkagua.
Bwana kwanza naomba nikuulize swali. Hicho kiti kwanza unacho? Alafu hicho kiti kweli una uhakika ni original? Kwa maana siku hizi wanauza viti feki. Unajua viti vya plastiki hivi bwana vinakuwa na mushkeli mushkeli sana. Mimi napendelea sana vile viti vya mifupa vile. Sasa sijajua hicho kiti chako wewe ni kiti chenyewe au umefeki.
Bwana, hebu nisikilize. Mimi nimekuja hapa nataka tufanye biashara. Alafu mimi siwezi kukuuzia kiti cha mfupa. Ukiuza kiti cha mfupa maana yake kesi hiyo. Mfano nikuuzia kiti cha mfupa wa swala, kesi hiyo. Wa tembo, kesi hiyo. Kiti cha mfupa wa kuku ndo kesi kubwa. Sababu kuku wako wengi. Unaona kama kuku, unachukua mfupa wao, unaenda kutengeneza kiti. Kesi kiserikali, unafungwa. Hiyo kesi kubwa. Kwa hiyo mimi nauza kiti cha plastiki. Sababu kuna jamaa wangu mmoja alikuwa anauza viti vya mfupa panya. Vizuri. Akakamatwa. Amefungwa jela miaka 60. Kosa jinai. Huwezi kuuza kiti cha mfupa wa mnyama. Kosa. Kwa hiyo mimi nauza kiti cha plastiki. Kwa hiyo sasa hapa mimi ninachokitaka wewe tuende nyumbani nikakupe kiti chako unipe hela yangu.
Sawa, ngoja kwanza. Sasa mimi kwenye swala la hela mimi kitu cha kawaida sana. Kwanza unavyoniona mimi, unadhani naweza kawa na nini una usumbufu na hela? Mimi hela ipo, mimi hela ipo. Labda tu nikuulize kwanza. Wewe hicho kitu unataka nikupe shilingi ngapi?
Ile kiti? Kiti ni shilingi 5,000. Simple.
Bwana mimi 5,000 siwezi kukupatia. Yaani siwezi kukupa, siwezi kukupa, siwezi kukupa. Kwa maana mimi nikisema nitoe mguu wangu hapa niende dukani, kiti naenda kununua kwa 15,000 kipya. Na wewe kiti kishakuwa used, kiti kishatumika. Na sijui kimetumika na watu wangapi, na watu wenyewe wako namna gani. Yaani bwana mimi nikwambie tu, yaani mimi cha kusaidia sana, mimi hapa nakupa buku jero.
Eh bwana, watu maneno ya matusi hapa ovyo ovyo. Kiti kinatumikaje? Anatumika mtu, inatumika kiti. Eh bwana, nitakupa kesi hapa mimi. Nitakupa kesi ya jinai. Oh, sikiliza. Sasa mimi ni usalama taifa, sitaki kuongea sana, sawa? Ehe, kwa sababu wewe ni jamaa yangu, sema wewe unaonekana na mdomo sana kama chiriku. Waga na kukopa kopa sana. Ila wewe leo kukutana nawe imekuwa kama bahati mbaya tu. Ehe, sasa mimi sitaki maneno mengi. Nipe kukuja yangu, wewe kachukue kitu chako. Twende bwana. Twende sasa.
Kwa hiyo ulifanikiwa kuonana naye?
Hapana, hata sikufanikiwa kuonana naye, maana nimetoka hapa nimeenda mpaka pale aliponiambia tukutane, nashangaa sijamuona.
Hujamkuta kivipi? Na wakati ndo alipiga simu akasema muonane pale. Sasa unasema hujamkuta kivipi yani?
Na mimi ndio kinachonishangaza mpaka sasa hivi, kwa sababu ni yeye mwenyewe ndio aliyonipigia simu mimi, na mimi nikatoka hapa kwenda mpaka pale. Nashangaa nafika pale mtu simuoni.
Lakini ungejaribu kumpigia hata simu.
Mimi nimpigie simu wakati yeye ndo alimpigia mimi simu, alafu mimi nampigia simu na nikanajipendekeza? Hapana, siwezi.
Mungu kweli mtihani.
Aya, twende bwana.
Bwana kwanza kitu nilichokiona, kitu kimenyooka, kitu kizuri. Yaani unapokiangalia kiti ni mashallah. Unajua nilipokuwa naongea kule, nikaa siamini maneno yako kwa maana unakuwa na tabia za uongo uongo kwa muda. Unaweza ukasema kitu ukajua ni cha ukweli kumbe cha uongo. Afu cha uongo kumbe ndio cha ukweli.
Mimi bwana nikwambie tu ukweli. Mimi mambo ya kuongea ongea sana ile kama nashindwa kwenye cherehani siwezi. Elewa vizuri. Kama kitu umekiona kipya hiki. Umeona hiki kiti kipya. Kama nilivyokuambia, sasa hiki kiti inabidi wewe ulipe shilingi 5,000 baada ya 1500. Sio ushakiona kiti changu? Ndio umeamini, ndio maana nimekutoa kule nikuleta hapa ili uone ili hela yangu nilikuwa nakwambia 5,000 unipe. Leta 5,000 yangu, chukua kiti chako, malizana.
Sasa hizo umeanza ni tamaa. Hizo zinaitwa tamaa. Na uangalie utakuja ushonwe, utakuja ufinywe. Tumekubaliana kule nikupe bukujero. Sasa hivi unafika hapa unaanza kuniambia nikupe 5,000. 5,000 nakupa nini? Kwa kazi gani? Acha tamaa bwana. Mimi nimekwambia kula bukujero, kula bukujero yako mimi chukua kiti changu niendelee nacho bwana.
Wewe unafahamu sana wewe. Mimi nilikwambia sasa hiki kiti hiki hapa tayari umekiona. Sasa hiyo kukuja ya nini? Nipe 5,000 tumalizane. Mbona unaongea maneno mengi? Basi sikiliza bwana, mimi na wewe tusitoka kwa zana. Umeelewa vizuri? Hela ndogo tu ikatugombanisha. Nipe kukuja yangu, chukua kiti chako kwenu. Yaani hapa mimi sitaki ujamaa na wewe. Tumekuja kufanya biashara, hakuna urafiki hapa. Maana wewe unaongea sana kama vile kwenye shughuli. Maana wewe ingekuwa namna wewe ungekuwa hata kungi. Ila ndio hivyo tu basi.
Hayo ndo maneno sasa. Sasa sikia nikwambie. Mimi bwana bukujero sina hapa. Labda tuongozane tu hapa mguu kwa mguu kwa kiti nishakiona, twende juu pale nikatoe lako nikupe. Hela ipo kwenye simu.
Hivi wewe kweli? Wewe tumekutana pale njiani kaniambia kabisa, iko kwenye mfuko wako. Sasa hivi unaniambia iko kwenye simu. Why? Which and which? How are you? How are you, my dear? How are you?
Hayo nini? Yaani wewe mimi nilijua una akili, kumbe akili huna. Sasa wewe mtu mzima nakwambia wewe uko mfuko wa shati. Wewe unapoangalia, haya unapoangalia hii jezi yangu ina mfuko hii. Angalia hapa, hapa unaona kuna mfuko hapa. Ukiwa unaambiwa neno, fikiria kwanza, chakata, upate mwafaka. Sasa hapo unaona kuna mfuko hapa. Sasa mfuko wenyewe ndio simu. Hapa cha kufanya twende juu, ukachukua hela yako, ili ndio kitu changu niondoke, sitaki maneno bwana. Jua kali.
Tunaona mdomo sana. Tena mdomo kweli akichunge. Yaani kama vile mtu aliyekuwa haja kubwa anajisaidia mzigo utaki kutoka, umegoma, ndio wewe unafanya vitu. Sikia. Kuja nikanywe maji, ubebe kiti chako, twende kwa wakala, unipe yangu nirudi. Pumbavu.
Fanya haraka bwana.
Toka hapa. Jinga.
Kiti safi kabisa, kiti kimenyooka. Na hichi kiti nakwambia nikikiweka nikaenda kukiweka pale kwenye ile grocery yangu. Wazo vinusa hawatoki pale. Unaambiwa. Wako wanakiona kile kiti kile, wako wanapumzika hapo kwenye kiti. Mashallah kabisa. Unafanya haraka bwana ndugu yangu, niondoke, jua lenyewe linalisha kwa kali. Kiti safi kabisa hiki. Tena hichi natakiwa nikianze mwenyewe kukizindua hichi. Nikikalia kwanza nikitesti. Nione mitambo vipi na function. Si kama anachukua kiti, kumbe kiti hakifanyi kazi. Kumbe kiti wala kiti feki. Ananiambia kiti cha plastiki, kumbe kiti cha mifupa. Watu wanakalia, watu wanavunjika. Kawa shida bure.
Yaani hapa ni kwenda ha! Kumbala. Ha! Kaida kitu mbwa huyu. Huyu ndio huyu mjanja kweli huyu.
Hivi Maua, upo serious kweli? Ule kuniambia kwamba mchumba wako ameuliwa na kaka yako. Amemuuaje kwanza? Kwa kosa gani hasa? Na yule mtu mpaka inafikia anaua, ina maana ni kawaida yake kuua. Haya sasa itakuwaje tena? Tumeshaambia watu wetu kwamba tuna shughuli ya Maua. Marafiki zetu wote tumeshajiandaa.
Yaani ndugu yangu mimi hata sielewi. Maana mimi hata simuelewi kaka. Kwanza maneno yake anayoyaongea siku hizi mimi hata siyaelewi. Yana mafumbo mafumbo, mara nimemuua, mara si hivi. Yaani hata kukaa unamsikiliza, yaani mimi hata simuelewi si kakaangu ana nini jamani.
Maana hata nikimpigia simu blind call simpati. Yaani mimi hata sina nachokielewa ndugu yangu.
Maua, haupo serious na hili jambo. Twende tukaonane na huyo kakako. Twende.
Hii mbuzi yuko wapi huyu? Mbona ameniibia kiti kirahisi sana, kibwege sana. Yaani kukuja ile kweli amefanya ibe kiti kweli? Ah, kweli. Yaani kuna watu wanakula kwa jasho, kuna watu wanakula kilaini. Huyu wewe bwana mkubwa, wewe unanitafuta ubaya. Ulikuja nyumbani kwangu ukaniazima nguo za kuvaa. Uliniazima nguo tatu baba. Lakini cha ajabu ukajiongeza na nyingine ya nyongeza ambayo mimi sijakupa, ambayo ndio hiyo hapo umeivaa. Sasa mimi nilikuwa najiuliza nguo yangu kaiba nani? Imekwenda wapi? Au labda nilianika kwenye kamba alafu nikawa siioni. Nikawa sipati jibu. Na ndio maana nikataka kukutana na wewe. Sasa nakuona umevaa hicho kinguo changu. Na wakati unaniazima nguo zile tatu, ukaniambia kabisa naenda kuonana na kidemu mara moja ili kinione mimi wakishua. Mwisho wa siku ukaingia mitini. Why? How are you? How are you? Sikiliza. Aibu naona wewe.
Aibu naona mimi ndugu yangu. Tena naona aibu kubwa sana, sio aibu ndogo. Yaani aibu ninayoona hapa ni aibu kubwa. Aibu kioba cha kilo 25. Kwanza bwana, nikwambie tu kitu kimoja. Nguo yako niliitumia vizuri. Nilitumia tena vizuri sana. Siku hiyo si nilikupanga na ina vesti, kuna mtoto nilimuopoa. Kuna mali nilikuwa naenda kuonana nayo. Sasa ile mali kuonana nayo nilionana nayo tena vizuri sana. Yaani yule demu alisikia sana. Sasa pale ndipo alipokuja kuharibu. Nikasema wewe huwezi kunisifia mimi kama hivyo. Na hujanigaramikia na unanisifia. Nikasema sasa hapa kwa kuwa nimevaa nimependeza, hapa siwezi nikajaribisha. Sasa narudisha gharama zangu. Huwezi amini, yule demu nilimfokoa. Nilipiga simu, nikaiba viatu, alikuwa na vihela hela nikabeba. Yaani pale ghost nilimwacha na taulo tu. Na kwa bahati mbaya zaidi sikulipa ile ghost. Nikasema atalipa mwenyewe. Sijui alisema kwanza sasa hivi mimi mwenzako niko Facebook. Hebu nikuoneshe. Umeona mali? Umeliona mali hilo?
Mimi ndio
Taratibu sasa. Angalia kwa mbali tu ndugu yangu.
Tena mpya ndio umemwibia hiyo.
Unaona? Chuma mang'anyo. Nikasema hapana, demu alinisikia sana. Wewe kaka Samu, wewe kaka mzuri, wewe kaka umependeza. Nikasema sasa kwa kuwa nilimsikia sana, siwezi nikautumia uzuri wangu bure bure. Yaani nipendeze, alafu bado mimi nikupe burudani bure. Nikasema la hasha. Hapa lazima nikuchape. Lazima nikuibe, nikufokoe.
Kwa hiyo baba wewe mwizi, si ndio?
Mimi mwizi kitambo, wewe umechelewa kujua tu, ila mimi mwizi kitambo, long time ago. Sisi rewani kule naniliu, ndandani huko. Mimi mwizi, yaani mimi mwizi halali. Tena wizi wangu mimi nilitanzua ndani. Na chale fulani, kuna chale moja nilipiga hapa katikati ya mgongo hapa. Umeona? Angalia kidole katikati ya mgongo. Katikati ya mgongo hapa ndio nilipiga ile chale. Kwa hiyo mimi balaa, naiba, naiba. Wewe mwenyewe tunakufunga kwa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi ndio kufanya nini, tabia mbaya zote zile. Ndio.
Kwa hiyo dada watu ulivyoingia pale loji kumkung'uta ukamkung'uta, ukala vitu na kumwibia ukamwibia, si ndio?
Kuna mambo pale nikwambia mambo sikwenda sana. Kwa kweli nilikuwa nishakuwa na plani zangu za kumwibia, nikasema ataumia kwa sababu nitamuumiza afu nitamuumiza tena. Kwa hiyo atakuwa na maumivu mara mbili. Nikasema
Stop. Maana baba wewe kama kinanda. Unaweza kuongea hapa kama vile unaomba kula sehemu. Unaongea sana kama cherehani. Mimi siwezi kushindana na wewe kwenye kuongea. Maana unaweza kuongea hapa mpaka watu wakashtuka. Yaani wewe unaweza kuongea kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi nyingine unyamazi. Huna haya, huna soni, huna aibu. Basi moto karibu. Sasa baba, Sababu mwizi baba, usizungumze sana. Usizungumze sana sababu nguo yangu.
Ngoja kwanza ndugu yangu.
Ah, singoji.
Ngoja basi.
Singoji.
Unasikia?
Sisikii. Sisikii.
Wewe mimi ndugu yangu, na kwa maana mwanzoni nikasemaje?
Hakuna. Mimi sina cha kusikia. Sasa kwa sababu nguo yako.
Ndugu yangu.
Vua baba, vua baba. Ngoja. Usiwaje kwa ndio hiyo. Simu ile ndio hiyo, nzuri eh? Mpya eh? Cha ukwaso unakiona? Sasa baba nisikie vizuri, sawa? Ukiniletea nguo zangu tofauti na hii nguo tatu, ukiniletea nyumbani, mimi ndo nakupa hivi vitu vyako, nitakupa kitu chako na hiki kidogoli chako. Tofauti na hapo baba, ujue mimi hapa nishakuibia.
Lakini ndugu yangu anazungumzika haya mambo.
Hakuna cha kuzungumzika hapa. Na vizuri. Yaani hapa akizungumziki kitu. Niletee na hakikisha nguo zangu na vifua zisiwe na janaba. Tofauti na hapo hatuwezi kuelewana. Halo, halo tena. Hayo pumbavu, kumbe wizi alianza zamani sana, nilikuwa sijashtuka mimi jamani. Nitampata tu mbwa huyu. Yaani huyu nitampata na kijichwa chake kile kama ndimu, nitampata tu. Yaani kwenye vijichwa vidogo vidogo yaani ni wezi.
Hapa ndo kwa kaka.
Huyo kaka yako mwenyewe yuko wapi? Huko genge liko wazi na mlango umefungwa. Yuko wapi kwani?
Mimi hata sijui. Sisi ndio tumefika hapa wote. Mimi sijui hata alipoenda.
Na namsubiri hapa hapa aje anieleze hayo maneno aliyokuambia yana maana gani, maana sijamuelewa.
Mimi ndo kaka yake na Maua.